Nachukia kuviona vitu hivi.
Utakuja kuvibeba hivi kila siku.
Mimi
Acha kupayuka hawa wajazambi, wasije kasikia wakajazana ndani bure huko wakavamia.
nimeona nakukutana huko na hisi wanaenda kusoma barua ya mtoto wao.
Hao washaula achui, achana nao bwana.
Lakini wameamua kuweka uvivu chini na kuchagua. Huone hawajamlazia damu. Hata kama mshenga ameshindwa kufanya kazi yake ipasavyo, wao wameamua kuimaliza.
Mwamini, hebu sema kilichokuleta humu ndani.
Niambie una ajenda gani zisizoisha?
Mimi sijui naongelea nini Mwamini.
Ni kawaida yako kujifanya huelewi.
Mimi sijifanyi. Nasema sielewi.
Sawa. Niambie chanzo cha kuundwa miguu na tairi ya gari ya Chiku.
Hawana ubavu huo. Pale wamegonga mabua tu. Labda miguu yangu nilishaificha toka zamani.
Uchawi unauonea sifa eh?
Sasa sinafanya kwa ajili yako Mwamini. Nafanya kwa ajili ya nani? Ha.
Sawa, simpendi Chiku na yoyote aliye uzao wa mzee Kikala, lakini sitaki hatari yoyote imkute.
Umesahau eh? Yupo ambaye unayempenda katika uzao wa Mzee Kikala. Mtoto ambaye uko tayari ukosane kabisa na mamako kwa ajili yake.
Mweke Amadi kando mama, yeye ni mwema.
Na Chiku je? Anayetulisha asubuhi, mchana na jioni, akatujengea na choo na akakulipia deni lako 800,000 uliotapeli huko Gongo la Mboto. Huyo sio mwema? Yupi mwema katika jicho lako Mwamini Mponda? Acha ujinga wewe.